Wakati mkuu wa mkoa wa Morogoro Kebwe Steven Kebwe akihutubia kwenye kilele cha siku ya mtoto duniani iliyoadhimishwa kimkoa wilaya ya Gairo na kuwaagiza wakuu wote wa wilaya mkoani Morogoro kufuatilia na kuchukua hatua kali kwa mtu yoyote atakayemfanyia ukatili mtoto hata kama akiwa mwanaye wa kumzaa. Agizo hilo limeonekana kupuuzwa na mwanamke mmoja ambaye hajafahamika, mkazi wa manispaa ya Morogoro, anayedaiwa kumfanyia ukatili wa kutisha mwanaye aliyemtupa mto Morogoro muda mfupi tu baada ya kumzaa. Mtoto huyo wa kiume anayesadikiwa kuwa na asili ya Kiarabu alikutwa amekwama kwenye uchafu uliopo kwenye mto huo eneo la daraja la reli mtaa wa Ngoma A kata ya Mji Mpya. Mara baada ya kuishuhudia maiti ya kichanga hicho, walitoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Shariff Abdul, ambaye naye alitoa taarifa kwa mwandishi wetu kuhusiana na tukio hilo, ambaye naye alitoa taarifa kituo kikuu cha polisi. Mwandishi wetu mara baada ya kuishuhudia maiti ya kichanga hicho, walitoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Shariff Abdul, ambaye naye alitoa taarifa kwa mwandishi na pia alitoa taarifa kituo kikuu cha polisi.
Naitwa Shariff Abdul Mnola, mwenyekiti wa mtaa Ngoma A, kata ya Mji Mpya.
Ndio. Taarifa za kichanga kutupwa hapo.
Taarifa nilizipata saa 2 wakati mimi nimetoka nipo kwenye shughuli zangu mjini, nikapigiwa simu na wananchi na watu ambao wanafanya kazi pembezoni mwa mto. Wakaniambia Sharifu, wakaniambia mwenyekiti, huku kuna kichanga kimetupwa.
Ndio.
Ndio nilipofika kwenye eneo, basi bidi niwasiliane na mtendaji wangu, nikaenda kituo cha polisi kikubwa, ndio sasa hivi nimepata ushirikiano hapo.
Labda hatua gani sasa mtachukua kama viongozi hapo?
Hatua kila siku tunawaelimisha katika mikutano yetu ya kwenye mtaa kwamba swala hili la mtu kubeba mimba na kutoa ni kosa la jinai, na kila siku anaelimishwa kwenye mikutano. Lakini sasa inaonekana tukio hili labda limefanyika huko juu, sababu huu ni mto ni mkubwa sana na maji yanatiririka, basi akaja akanasa katika eneo langu hili.
Kwa sio kama limetokea katika eneo hili.
Yaani na 80% alikutokea katika mtaa huu.
Mwandishi wetu baada ya kupokea taarifa hizo fasta alitinga eneo hilo na kuwa wa kwanza kufika kabla ya polisi, ambapo alifika alikuta umati wa watu huku baadhi wakitaja jina la msanii Bushoke. Shekidele zama mtoni ushuhudie kichanga cha Kiarabu kikielea kwenye maji baada ya kutupwa na mama yake. Tunahisi mama huyo alikuwa na ndoa akachepuka, mtoto akatoka Mwarabu Bushele, hivyo ili kulinda ndoa yake akaamua kukitupa hiki kichanga.
Tukio kama hii, kuna mtu alijifungua, muone, hakakiua kile kitoto, sasa alikata kitovu au la. Kakiua kakika pembeni. Tena sio pembeni, huyu katupa mtoni, yeye kwenye shimo la choo. Lakini kwa harufu ilivyotokea ile, mimi babu yangu mwenye taarifa. Akapigiwa simu wakakistiri kile kitoto, lakini hakutoka mbali mtoto, pale pale mwenye nyumba ile. Na alikuwa sasa hapo mwenye tumbo alikuwa fulani. Mwenye tumbo alikuwa fulani, atakuwa huyu ndio atakuwa fanyaje? Kazaa. Na kweli kachunguzwa, na kweli kazaa nyumba ile ile, kaacha choo chake kama vile nyumba hii, kaacha choo chake nenda nyumba ya jirani, katupa mtoto choo cha wenzie. Ndio inavyotokea.
Uongozi wa mtaa ulichukua hatua gani kwa?
Huyu alishtakiwa. Na kiufupi mimi naona hapa inabidi ufanyike uchunguzi mtaa wote, na haiwezekani mtu ambaye mjamzito hamna mtu asiyojua mtu mjamzito. Ushaelewa, kila mtu anamjua mtu mjamzito. Kwa hiyo uchunguzwe. Hata sasa hivi kuna vipimo madaktari wanapimwa. Na hata kwenye TV niliona watu walipimwa, ambao kuna sehemu nyingine ilitokea kama hii, watu wakapimwa ikajulikana kwamba aliyezaa siku mbili hizi ni mtu fulani. Kwa hiyo ichunguzwe.
Sasa kama mwanamke unazungumziaje mtu anabeba mimba miezi 9 anazaa alafu anatupa mtoto? Sababu inakuwa nini chanzo?
Ndio kusema hali ngumu.
Mimi naona sio hali ngumu, kwa sababu kuna vitega uchumi kibao, wajasiriamali wapo. Mimi mwenyewe ninavyokuambia hapa, nimetoka hapo station, nimeacha na subiri abiria niuze. Kama mimi najijua sitaki kuzaa, kinga zipo kibao, uzazi wa mpango, kuna vijiti.
Mwandishi wetu alizama kwenye mto huo na kushuhudia kichanga hicho kikielea kwenye maji huku kitovu chake kikiwa bado hakijakatwa. Polisi walitinga na kuopoa maiti ya kichanga hicho kwa mti huku wakitafuta kiroba wahifadhi maiti hiyo kisha kuipeleka mochwari. Kitendo cha polisi hao kuopoa maiti hiyo kwa mti kilizua manung'uniko kutoka kwa wananchi. Huyu ni binadamu, sio paka. Kitendo cha polisi waliovaa gloves kuona kinyaa kuopoa maiti hiyo na mkono wakiamua kutumia fimbo ni kinyume na haki za binadamu. Kama hiyo haitoshi, waliamua kumwaga uchafu uliokuwa umehifadhiwa kwenye viroba, wakichukua moja ya kiroba wakitaka kumhifadhi marehemu huyo. Mama mmoja alipinga na kuamua kutoa mtandio wake na kuwakabidhi polisi hao wahifadhi maiti hiyo, alisema Asha Juma. Polisi walichukua maiti hiyo na kuipakia kwenye defender na kuipeleka chumba cha kuhifadhia maiti mochwari ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Stori hii imeandaliwa na Danstan Shekidele. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.